We, ati mnasema nini? We, ebu tafadhali mkinionea tu Sparky, mumfikishie tu hii mambo juu mimi sitaki mambo mingi. Honestly, I'm hurt as a person. Sijaifika hapa, sijai kuja hapa kutafuta mtu. So mimi sitaki mambo mingi Sparky wa Eyebrows. Ukifanya content zako, fanya content zako huko nje, niache tu mimi. Mi sitaki mambo mingi. To be sincere, leave my kids out of TikTok, leave me out of TikTok. Anyone associated with me, just let them be. Let them be kabisa. Sitaki mambo mingi. Sitaki mambo kabisa, sitaki. Sitaki mambo. Sitaki mambo mengi kabisa. Sasa hizi ni naweza jivisha. There is nothing that he does to me. Ni hayo tu kwa sasa. Sasa mkiniambia nimsamee na msamee nini? Nyinyi mnajua venye hiyo disrespect ina hurt. Si alikuwa ameniona kila mahali. So nani alimforce kukuja kwa inbox yangu? Nani alimwambia kuja kwa inbox yangu? So saizi ndio ameona sasa, saizi ndio ameona mimi si mrembo. Ama ni nini ilimfanya nioe by the way? Ama naweza kuwa nilikuwa nakaa nikaa niko na shida, nikaa nilikuwa na njaa na sijui. Ni mbaya. Ni mbaya lakini ni sawa. We move on. But all in all, muishi tu kuwa na pesa yenu. Juu kama disrespect inafanya mpaka watu wako na pesa wana disrespectiwa. Wenye hamna sijui mtakaa kona gani. And if these are the kind of men mwenye mko nao hapa nje, mwenye wako hapa nje, kuna shida kubwa sana kama wanawake. I think it's high time hata tuache kuzalia watu. We just become mean with our wombs. Ati amenipost akifanya nini? Huyo jamaa maybe, mi nimewaambia huyo jamaa maybe ni kaspecio, ama kama mnajua kwenye naweza peleka mtu mwenye ako na ugonjwa wa bipolar, mniambilie hospitali jamani. Mi nao nitapeleka, nitatoa tu pesa nimpeleke hospitali because I don't understand where this is heading to. Yani all of a sudden tu mtu amekaa ni kama amekuwa depressed just from sijui, I don't know. I would love to know where the problem is. Ama kuna mtu anaofa online psychiatrist whatever hizo sessions, anikujie tu kwa inbox yangu aniambie ni pesa ngapi. Nitamlipa by the way, nitamlipia afanyiwe hizo vitu cause mimi it's getting out of hand kabisa kabisa. Sasa ako stress, ako stress na nini? Mtu anakula breakfast, anakula lunch, anakula supper, ako depressed na nini? Na mtu mwenye hata ako Wajir huko atasema nini? Sasa huo tutasemaje? Ati depression, depression ya kujitakia ama? Kwani hiyo depression mtu anaamkanga anajidunga shindano asubuhi anakuwa depressed?